Story because today I intend us to finish up this story. All right? Then I 47 0719 739487 namba yangu ya WhatsApp na kwenye SMS ni 24047. Wacha tupigie Simon kwanza before tupigie the baby daddy, all right? Haya, acha tumtafute Simon. Hey! Hii imekuwa ni drama tupu. Kama hujakuwa ukisikiza shauri zako. This has been drama. Hello Simon.
Yes, hello.
Habari ya jioni.
I'm fine.
Huyu ni Dr. Ofweneke kawaida kutoka Radio 47 Chamber.
Yes, sir.
Na leo nimepika bro, nataka tumalize historia.
Yes.
And first of all, I just want to thank you for being very cooperative.
Yes.
Umetulia kabisa.
Yeah.
Hakuna wakati umelenga simu yangu.
Yes.
Unachukua na uko tayari kuniongelesha ili tuweze kutatua jambo hili, ili tujue nani anaachwa, nani aachike.
Yes. Yes.
Sijui kama ulikuwa able kusikiza Jumanne ambapo your ex-wife na your mom
Yes. Nilisikia kila kitu.
nile
Ndio.
Na wewe unaonaje kwanza?
Unajua hii maneno inaniuma bado kichwa, najaribu kusahau lakini inabidi nikumbuke because bado siko sawa. So nilisikia kila kitu ambao Winnie alikuwa anaongea na
Aliita mama muongo, akasema mama ni mchawi.
ukweli uzuri ukweli ilijulikana kwa sababu mimi sikutarajia kama anaweza ita mamangu mchawi, hizo vitu zote ni nini. Iliniuma sana, na pia kucommit ambaye anakutana na baba ya mtoto pia iliniuma kwa sababu alikuwa ananificha ficha, so yeye mwenyewe aliconfess na kupitana na hiyo conversation ilikuwa surprise.
Kuna pia ujumbe ulitufikia kwamba wewe ni baba mtarajiwa, kwamba una ule ambaye uko naye saa hii ako karibu kuzaa
Ndio, ndio, yes,
na unampenda.
hiyo ilibidi sasa niambie tu mama aseme ukweli kwa sababu mimi sasa I'm happy, but sasa wakati hizo mambo mengine inafufuka ndio inanikula kichwa, but I'm happy. Yes, natarajia mtoto na soon nitakuwa baba.
Unampenda ama ni juu ya mtoto tu?
Nampenda kwa sababu vibe iko ya, you know me, I'm working in Nairobi, so nikiwa Nairobi nikikuja, yeah, I think hata as in, naweza kuambia ni kama sasa ni yeye ni kama kibeti yangu, so tunatembea kila mahali ni nini, and we are just happy since akuja kwa hiyo boma, people are happy na hakuna issue yoyote, and kama mwanaume sisi tunatakanga amani.
Ukweli hiyo ni ukweli kabisa. Men are attracted to peace.
Yeah.
So I want us to finish this story.
Yes.
Na vile ulivyonitumia namba ya mama ndivyo Winnie alivyonitumia namba ya baby daddy.
Ndio.
Though tulisumbuana kidogo
Ndio.
by the time anitumie namba, but finally nitumie namba ya si namba ya mama, namba ya baby daddy, but finally nitumia
Ndio. Ndio.
na the same way you want to, wanachama wote wanataka kujua ukweli. The whole of Kenya is listening. Is the same way hata mimi nataka kujua ukweli, Wakenya wanataka kujua ukweli, na pia wewe unataka kujua ukweli, si ndio?
Ndio. Ndio. Ya, lazima nijue ukweli.
Basi so wacha basi tupigie jamaa. Nimwambie jina lake ni Josephat.
Si mimi simjui juu sijamuona, sijai, as in, hatujaijuana ile kabisa, so hata jina yake sijui.
Haya basi tulia hapo basi nimpigie simu sasa, sawa?
Okay, sasa
So siongee, ndakwambia wakati wa kuongea.
it's okay.
Sasa kwanza tupate ukweli upande wake, si ndio?
It's okay.
Haya sasa sawa. Haya, acha tupigie nao baby daddy. Lakini Josephat I sound kama ni jina ya mtu Mwarabu na mtuliambia mtoto ni light skin. Josephine wote ni weusi. Mimi sijawahi nakutana na Josephat. Mweupe.
Hello.
Halo ndugu yangu, habari yako?
Salama sana.
Uko sawa kabisa?
Eh, niko sawa, niko salama kabisa.
Naongea na nani? Naongea na Josephat.
Eh, unaongea na Joseph.
Josephat, eh?
Ah.
Josephat, uko mahali tunaweza ongea kidogo? Pole nimekupigia very late in the evening, eh?
Aha.
Kuna jambo la muhimu sana ningependa to share, we just share together.
Aha.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Aha.
Na kupigia kutoka Radio 47, hapa ndipo show ya Chamber.
Katika kitengo cha ukiachwa achika. Na tumekuwa na kesi hapa ambayo tumekuwa tukidili nayo kuanzia Jumatatu, Jumanne na leo ningependa tumalize mambo hii. Sijui kama unamjua a lady by the name Winnie.
Yes, namjua.
Unajua Winnie kama nani?
Niseme ni siwezi mkosea heshima, lakini yeye ni mama mtoto wangu.
Ni mama mtoto wako, ni baby mama.
Eh, ni baby mama.
Mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Tumeka for quite a long time, almost like 3 years, 2 years, 2 years, 3 years hivi.
Hiyo ndio duration ya kuachana.
Eh, tumeachana 2 years, 3 years, but tumekuwa tuki hang out for some time.
Mmekuwa mki hang out kama mara ngapi?
Eh. Most of the weekends tumekuwa na yeye. But kuna wakati saa ikafika akaanza kuniambia anaenda weekends, ako na chama ya kuenda, so mi nikasema ni sawa, wakiwa free tutakuwa tuna hang out, akakubali.
So na mko mki hang out juu ya mtoi ama ni juu bado kuna my emotions?
Well, for me, kwangu on my side ilikuwa more of like ngataka to make things out.
Or you wanted to work things out?
Yes. But so bado hajakuwa clear on it. So we were still just hanging out, plus on the other end ni ya sijui ya mtoi pia.
So in real sense, Jose, umekuwa ukitaka familia yako irudi.
Ndio?
So in real sense umekuwa ukitaka family irudi.
Yeah.
Mmekuwa mkiligidishi. Have you guys been having sex?
Well, hapo
No, have you been having sex? Josephat, yes or no? Have you been indulging in sexual behavior?
Yes. Yes.
How many times?
Once in a week, one of the weekends.
Oh. So see once, ni once in a week.
Yes.
So kila weekendi wewe unakula avocado.
Na lazima nipitie nikule avocado.
So yeye kuja kwako na mtoto?
Anakuja na mtoto, ni mimi ndo nimemuitisha kuja na mtoto, lakini mtoto akwangi in the picture siku yenye tumeamua kufanya hivyo.
Oh, so kuna time unamwambia anakuja peke yake.
Eh.
Na hii time anakwambia macha mtoto na nani?
Well, kuna anaambia kuna maid kwa nyumba mwenye huko amemwachia mtoi.
Eh.
Eh.
Na wewe unaamini?
Sasa si mimi naamini kwa sababu kama namjua, najua angalia hawezi acha mtoto peke yake, so lazima kukuwe na mtu amemwachia kwa nyumba, which akiniambia ni maid lazima niamini tu.
Hebu sasa nikuulize.
Eh.
Na at no point haukushuku kwamba kunaweza kuwa na mtu mwingine because hii wiki mzima ako wapi?
This weekend aliniambia ataniambia kata kuwa na kushukuka kuna mtu mwingine, sijai shuku.
Eh. Haujaishuku?
Eh.
Sasa huyo mtu ambaye anaitwanga maid, eh?
Eh.
Mwenye anachonga mtoto.
Eh.
Huyo maid ako kwa line. Na huyo maid, we maid. Simon.
Yeah,
Simon.
Nimesikia kila kitu.
Unasikia leo kumbe unakuanga maid na ujui?
That's very sad.
So Josephat, This is the truth.
yes.
The truth is tangu mwachane na Winnie. Winnie has been married.
Why?
So, yani
Ngoja, ngoja, ngoja Simon, ngoja. So Josephat, the truth is kwamba Winnie alikuwa ameolewa.
Alikuwa ameolewa wapi?
Bas, na hiyo wakati wote ukisikia hakuji na mtoto ni kwa sababu ameacha mtoto.